Yes, bana, karibu sana mtazamaji wa Usiogope TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye exclusive interview. Bana, mimi naitwa Mkali Nesta na leo nina mgeni kutoka kiwanda cha mziki wa Singeli, anaitwa Tiffah Devoice. Tunapiga naye story hapa. Tiffah, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Ah, fresh, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu. Kwako?
Okay, kwanza kabisa mimi napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kukupongeza kwa sababu naona kuna vitu vizuri unavifanya. Natamani kujua sababu kubwa ya wewe kufika hapa ni nini?
Mapambano na juhudi kaka.
Mapambano.
Ya, na juhudi pia.
Okay, unaweza kutuambia safari yako ya mziki ilianzia wapi mpaka ulipofika sasa hivi?
Nilianzia mbali, nilianzia kwenye Bongo Flava, kwenye kuigiza mpaka imefikia kwenye Singeli. Namshukuru Mungu hapa nilipo tofauti na nilipoanzia.
Okay, hivi vyote hizi harakati ambazo tunaziona na mziki ambao tunauona sasa hivi na kazi ambazo unazifanya, show nini, ni Tiffah kama Tiffah au kuna mtu ambaye anawezesha haya mambo yote?
Ni Tiffah pia na uongozi wake. Ya, kwa sababu nipo na mtu ambaye ananisupport, ndo ambaye anafanya na piga hatua kubwa zaidi mpaka hapa nilipofikia.
Okay, sasa hivi kuna wasanii wengi ambao wanafanya hizi kazi, lakini tukiangalia kwa upande wa wasanii wa kike ni kama kuna wasanii wachache sana. Unahisi kitu gani ambacho kinafanya wasanii wa kike wasiingie katika tasnia hii ya mziki, au kwa nini wanapotea haraka wale ambao wanaingia katika mziki?
Sana ni kutokuelewa wanachokifanya na kutokukiamini, na pia wengi wanafanya muziki kwa sababu naupenda, kwa sababu fulani anafanya. Ila kama unafanya muziki kazi, unauheshimu, utapambana tu na hutokata tamaa kwa haraka, kwa sababu mpaka ukauheshimu na kuamini ni kazi yako, utaupambania ukifikishe malengo.
Okay, kuna changamoto nyingi sana katika ishu nzima ya kazi za mziki. Kuna vitu gani ambavyo wewe unavikumbuka, unaweza kusema kwamba kama ukitaka kukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine?
Ni kuhitajika kimwili kwa sababu ya muziki. Hiyo naikumbuka sana, ingawa kwamba namshukuru Mungu hapa nilipofikia sasa hivi hivyo vitu havipo, kwa sababu unafanya kitu na mtu anaona kwamba kitu kinaenda, kwa hiyo kukuletea masiara kwenye jambo lako, hata kama ukihitaji kufanya naye kazi.
Okay, sasa unawaambia nini wanawake ambao wanatamani kuwa kama wewe sasa hivi?
Kikubwa kupambana na wajiamini, yani wapambane, wajiamini, watie nguvu. Yani sio kama eti wanaume ndio wanaoweza. Na wanawake pia tunaweza, ila tumelegea sana mpaka sehemu zetu za kufanya kazi tunaleta wanamke. Yani ifikie stage ukiwa kazini, kuwa mtu ambaye unafanya ile kazi, fanya kweli. Usilete ule wanamke kwenye kazi yako. Ukileta wanamke kwenye kazi yako, huendi kokote aise.
Okay, watu wengi wanasema kwamba wanawake nyinyi hamsapotiani. Kuna ukweli wote juu hili?
Hapana, sio kweli. Mbona tunasapotiana? Ni moyo wa mtu. Ukikutana na mwanamke ambaye ana moyo mgumu kweli, unaweza kusema wanawake hatusapotiani. Lakini ukikutana na mtu ambaye ana moyo safi, wanawake tunasapotiana. Mfano, mbona hii Singeli Queens kaianzisha Kadirida, naye ni mwanamke pia, unajua. Ya, ko ni moyo wa mtu, naye kaamua kuita wanawake wenzie ili kufanya jambo. Sio kama eti tulifika pale kwa uwezo wetu, no, kwamba aliona anataka kuanzisha kitu fulani, nataka nisupport wanawake wenzangu. Shout out sana kwa sababu ana moyo safi.
Okay, Tanzania kuna wasanii wengi wakubwa wa kike ambao wanafanya vizuri. Msanii gani ambao unatamani siku moja ufanye naye kazi?
Wa Singeli au wa Bongo Flava?
Msanii yeyote, awe Singeli, Bongo Flava, wote wanafanya muziki hao.
Okay, mimi natamani sana kufanya na Bongo Flava. Wa kike natamani kufanya na wengi kwa sababu wote wanafanya vizuri. Zuchu, Nandy, Maua Sama, Fina. Yani ni wengi, yani ni wengi sana, ningesema nianze kuorodhesha hapa tutakuwa tumalize.
Yeah, najua ni wengi unatamani kufanya nao kazi, lakini kuna mmoja huyo ndo unatamani zaidi. Itakuwa vizuri kwamba utamtaja fulani unatamani kufanya naye kazi, ili hata mwenyewe akisikia saa nyingine anaweza naye akavutiwa kufanya kazi na wewe.
Da. I say, sijui niseme ni yote. Mimi na appreciate yoyote anayefanya kizuri, I say. Yani yoyote mimi natamani kufanya naye kazi, ili mradi tu kwamba awe ni mtu wa kazi kazi, unajua.
Okay, isha kutokea labda umeomba collab kwa msanii yeyote wa kike ambaye ni maarufu Tanzania?
Sijawahi kuomba, ila niliwahi kuongea na meneja wa msanii fulani, nikamwambia na wish nifanye kazi na sister fulani, akaniambia basi poa, utakapokuwa fresh nipange.
Kwa hiyo mipango ipo.
Mipango ipo ndio.
Tunaweza tukaishuhudia collab.
Siku yoyote.
Okay, bana tuko na Tiffah, hii ni Usiogope TV, mimi naitwa Mkali Nesta, tunaendelea kama kawaida. Ya Tiffah, tuambie sasa mipango yako baada ya hizi kazi ambazo umeziachia, kuna kitu gani ambacho kingine kinaendelea?
Baada ya hizi kazi ambazo nimeachia, nashukuru Mungu kwamba nipo na kitu kingine ambacho kinakuja. Yaani kiufupi ni hivi hivi, yani hiti juu ya hiti. Wategemee jambo zuri zaidi.
Okay. Katika nyimbo zako ambazo unafanya, kuna mwandishi au ni wewe mwenyewe kila kitu unafanya?
Naandika mwenyewe.
Kila kitu unafanya wewe mwenyewe.
Kila kitu nafanya mwenyewe.
Unafanya studio moja tu, studio tofauti tofauti?
Tofauti tofauti.
Kwa nini unafanya tofauti tofauti?
Kwa sababu nataka mziki aina tofauti tofauti, kwa sababu naweza nikasema nafanya kazi na Adasco. Sana ndo naifanya naye sana. Afu mziki fulani kataka kuutoa mziki kabisa, naona unamhitaji kufanya kwa Good Master. Kwa si tofauti sana nifanye na Adasco kwa sababu nimezoea naye, hapana. Nitaenda vile mziki wangu unavyohitaji. Huu hapo unamhitaji nani, Moze Vibe. Nitaenda kwa Moze, unamhitaji Pacheco Duri Keyboard, yani nitaenda kokote ambako mziki wangu unahitaji producer, huyu ataua sana hapa.
Okay.
Yeah.
Yes, mipango yako sasa baada ya hizi ngoma, kuna mpango wote wa kutoa album au EP au kitu chochote ambacho kinaweza kikakusanya zile nyimbo zako zote watu wakazisikia kwa pamoja?
Kwa sasa hivi kiukweli sina mpango wa EP, sina mpango wa album. Kwa sababu ukija kuangalia hii moja tu na kutoa jasho promo ase. Nikisema nitoe EP album, Tiffah Devoice mtakuwa mnanifunga kamba upepo ukija. Kwa hiyo niacheni kwanza na hii moja moja.
Okay.
Yeah.
Okay, show unafanya nyingi sasa hivi, si ndio? Unafanya show nyingi sana. Unahisi kuna experience yote ambayo unaipata katika show ambazo unafanya?
Ni kweli. Ya napata kwa sababu kila unapoenda unakutana na watu wa tofauti tofauti, wa design tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuwa unajua na kila unavyozidi kufanya show, sijisifu kwamba nafanya show nyingi, ila kwa jinsi Mungu anavyonibariki. Ya, na jinsi unavyozidi kufanya show, unaelewa mashabiki wangu wanapenda mziki wa staili fulani. Kwa hiyo ninavyoenda kwenye show siendi tu mradi niimbe nao, nifanyane na soma kwamba nahitaji kufanya kitu cha staili hii, kwamba naimba nyimbo fulani, mbona watu wanaitikio sana, okay, staili fulani ndio inayopendwa sana katika mziki wangu. Kwa hiyo nakuwa najiongeza kwa hapo.
Okay, Chanika, kuna upcoming wengi sana hapa wanawake ambao wanafanya vizuri. Kuna yeyote ambaye unavutiwa naye unatamani siku moja pia kufanya naye kazi?
Ndio natamani, lakini bado sipo kwenye mpango wa kufanya na upcoming.
Kwa nini?
Kwa sababu unatamani kufanya kitu kwanza kinipeleke ili na mimi nikija kumchukua nyumbani kwangu afike mbali zaidi.
Unahisi msanii gani hapa ambaye unaona da huyo anaweza akawa kama mimi?
Kwa huku Chanika ni wengi. Ni wengi japokuwa
Najua utaogopa kumtaja lakini
Ana ni wengi wanafanya poa, lakini sasa ndio hivyo, yani kwamba tuwe serious. Yani mtu ukiwa serious, yani kwamba ila ni wengi wanaofanya, na appreciate sana. Kuna mwanangu mmoja anafanya Bongo Flava ya Zai. Kwa shout out, yani kwamba apambane, ndio msichana ambaye anapambana huko yako. Unajua kabisa kuna Tiffah Devoice, kuna Zai. Kwa akipambana, wallahi kwamba Chanika tutaibeba mikononi.
Okay, katika issue nzima ya uongozi, maana umesema kwamba kuna watu wanakusimamia. Ipo kimikataba au ipo kishikaji tu?
Ipo kikazi, kimikataba yani yako. Mtu hawezi kutoa hela zake kibao bro, afu anategemea asipate chochote, unajua. Yeah. Ipo kimikataba, Tiffah Devoice nipo na mkataba wa uongozi.
Okay, maana kuna baadhi ya wasanii ambao tumeona walikuwa wanasimamiwa, lakini baadaye kuna vitu vingi vinatokea. Kwa upande wako wewe umejiandaa na hilo?
Nashukuru Mungu, uongozi niliopata jamani. Mungu azidi kubariki hivyo hivyo. Yaani tunaenda nao kindugu. Yaani ni mabosi wangu, lakini likija jambo la binafsi hata kifamilia yangu wanasimama kama watu wangu wa karibu. Kwa sidhani kama msanii ukiwa umenyoka sana unaweza kugombana na uongozi wa design hiyo. Kwa labda kuwe na changamoto tu, changamoto za kibinadamu zipo, kikubwa tu ni kuvumiliana. Ila kwamba uongozi wangu sio siri, yani na uheshimu na naupenda sana, natamani sijui kama eti nije nipate uongozi mwingine ni uache au hapana. Sidhani na wala sina wazo hilo.
Okay. Tiffah ni mwenyeji mkoa gani?
Kigoma.
Kigoma. Kigoma mpaka Dar, sababu ni muziki au kuna shughuli zilikuwa?
Kigoma mpaka Dar ni maisha, kwa sababu familia yangu ishahamia huku mazima. Kwa ni maisha, muziki nimeanzia Dar hapa hapa.
Okay.
Juzi kati niliongea na wewe, uliniambia kuna sehemu unaenda. Kuna nini hiyo sehemu?
Hiyo sehemu ni sehemu ya show.
Hiyo show.
Yeah.
Achana hiyo show. COSOTA.
Ah, okay, COSOTA nilikuwa naenda kusajili ngoma.
Usajili ngoma.
Ndio.
Ngoma zako zote sio?
Nyimbo zangu zote zipo.
Na unafanyaje kwa mtu ambaye hajasajili labda anatamani kujua za taratibu zake?
Yeah, afanye tu, afuatilie namna ya kuweza kujisajili. Ujue msanii bwana, kuwepo katika ufahamikaji wa kiserikali inakuwa ni nzuri zaidi ya kikubwa sana kwamba wajitahidi kuwepo BASATA, COSOTA, hivyo vitu vina umuhimu sana wajuu yako. Watu napuzia sana, mtu akipata hiti moja basi hawazi, lakini ni kitu ambacho kinasaidia sana kwa msanii kuwepo katika hizo ngazi zote.
Okay, sio mbaya ukatupa ladha kidogo ya wimbo wako wote ili watu waamini kwamba wewe ni Tiffah, sio kama AI nini ile.
Sawa, hamna shida. Okay. Mwanzo wa mapenzi nilikuwa najidai, kilanga kwa mume ni mwaga kama chai, bila sababu penzi langu kalimaindi, japo ukumbuke kuna siku rifurahi. Mara moja kukosa mitihani, naomba ukumbuke kuwa Mola ndo mpaji, la kwangu fungu limekumbwa na zohali, elewa changamoto maskini sio kipaji, maji mkononi wezi kuyashika, nami mwanadamu si malaika, we kabla hujafa hujaumbika, nitunzie madhaifu yangu.
Yes, bana, huyo ni Tiffah Devoice, umetoka kumsikiliza. Tunaendelea kupata burudani, au sio bana? Vocal za kutisha sana, au sio? Okay, tuje kwenye hiyo ngoma sasa. Tushawahi kuisikia hiyo ngoma kuanzia baadhi ya mashairi nimesikia hadi jina pia umeita hivyo hivyo. Kuna makubaliano yote na msanii ambaye ameimba?
Aikava nilimcheki nikamwambia bro, kuna 1 2 3 nahitaji kuifanya. Akaniambia nimekubrace, fanya kwa moyo mmoja.
Baada ya kuisikia yeye anajisikiaje?
Akasupport sana, anajisikia vizuri na akaenjoy sana.
Mwimbaji alikuwa nani vile?
Nani Kayumba.
Kayumba, au sio? Kwa hiyo umebless fresh.
Kabisa fresh kabisa.
Okay, sasa tuje kwa wasanii wetu hapa Chanika. Maana kuna vijana wengi pia wanafanya kazi za muziki. Tunataka sasa wewe, sababu una management, wengine hawana management. Tunataka uwape muongozo jinsi gani wanaweza wakawa na wao wakapata watu wa kuwasimamia kama wewe.
Cha kwanza heshima. Sio kama eti hakuna watu wanaosupport huku mziki, hapana. Maana nakumbuka kipindi mimi ndo naingia Mapozi Gang, uongozi wangu ambao uliniamini kwa mara ya kwanza kwenye Singeli. Walikuwepo na watu wengine wanashika wasanii pia. Ila mpaka sasa hivi ni watu wanasuasua kweli, ila kwamba watu wa kusapoti mziki wapo Chanika papa, ila kwamba wasanii ndo tunakuaga mapepe sana. Kwa hiyo tutulize mapepe, tuheshimu mtu hata kama anatoa 1000. Muheshimu sana, kwa sababu huyo anaitoa, angeitoa kwenye familia yake ingenunua unga ikapata afya nzuri zaidi. Kwa hiyo kaitoa kuleta kwenye mziki wako. Zingatia sana huyo mtu, yani mheshimu, mzingatie. Kwa ili wapate uongozi, wawe na heshima. Wasanii ni wengi na viongozi vijana tu wadogo wadogo wanaojitoa kusupport mziki wapo. Kikubwa tu kwamba wauheshimu uongozi unaowamiliki.
Okay, sawa. Ni ujumbe mzuri kwa wasanii ambao wanatamani kwa na viongozi. Aina ya muziki unafanya ni singeli peke yake au kuna aina ya muziki nyingine?
Mimi nafanya mziki wa singeli kwa sababu sasa hivi ndo wanao ni support. Yani uongozi sasa hivi wameniambia tunakusupport katika mziki fulani. Ila Tiffah Devoice anaimba Bongo Flava, anaimba singeli.
Kwa hiyo akitokea msanii wa Bongo Flava atakufanya Bongo Flava na wewe fresh.
Fresh, uongozi wangu kibrace na ua.
Okay, tuambie sasa mipango yako, maana unatuambia unaenda kufanya show Somanga, eh?
Soma.
Unawaambia nini washikaji sasa Somanga, unawaambia nini?
Wajiandae, walikuwa wanatamani sana niende kwamba Tiffah Devoice njoo ni Kilwa huko njoo Kilwa huko jamani. Kwa naanzia Somanga namalizia na Ngurukulu.
Okay.
Kwa wajiandae.
Samaki kwa wingi.
Samaki kwa wingi, kwa naenda kula samaki mnene kama mimi.
Zawadi tuletee. Tuletee masamaki, nini ndio unaita?
Na
Samaki hujui majina yake?
huko samaki huko sijui, mimi najua majina ya samaki wa Kigoma, Migebuka,
Changu wale sijui, kuna pono sijui.
huko sijui majina yake. Wajiandae huko, lazima ni wale kwanza mimi ndo niwaletee na nyie.
Okay. Okay. Bana, tunapiga story na Tiffah bado kupitia Usiogope TV. Usisahau pia kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tiffah Devoice nafikiri tunafahamu ni moja kati ya Mwanadada ambaye anatoka kwenye kiwanda cha Singeli na anafanya vizuri sasa hivi, ana ngoma zake nyingi sana. Kwenye mitandao anapatikana vipi?
Tiffah Devoice and Tiffah Devoice.
Wote.
Pote kabisa, ni all digital platform kote napatikana Tiffah Devoice.
Instagram, Facebook. Okay, twende kwenye mafanikio sasa ya hiyo kazi yako ambayo unaifanya sasa hivi. Kuna kitu gani ambacho tayari umekileta kikubwa ambacho hujawahi kuwa nacho kabla ya muziki?
Kwanza ni kuaminika. Yaani hilo siwezi nikajidai kwamba nimenunua kitu fulani, nimefanya hiki, hapana. Kwanza kuaminika kwa mashabiki zangu, yani kwa Watanzania ni kitu ambacho najivunia. Hivyo kwamba sasa hivi hata nikiachia ngoma naamini kwamba inasikilizwa na inaenda. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nashukuru na naomba Mungu kizidi hapo kilipo. Yeah.
Okay, ile tabia mfano labda unaenda sehemu hivi unakutana labda na msanii mwenzako, singine labda ni msanii au amekuzidi labda kiuwezo au labda kiumaarufu au vyovyote vile, unaingia pale unakutana naye, kila mtu yani yuko busy anachezea simu, hamnavimbiana yani. Hivi vipi na kwa wasanii ipo sana hiyo, na hiyo unazungumziaje?
Hii bwana, cha kwanza mimi naionaga ushamba tu sometimes, eh. Kwamba wewe msanii huwezi kumvimbia msanii mwenzio, unajua. Yaani mimi niende sehemu nimvimbie msanii mwenzangu ambaye hujui kesho yake ipoje. Sio unaweza kwamba collab pale pale upovimba. Mimi na mheshimu sana mtu ambaye anajiita ni msanii au ambaye anaitwa msanii, kwa sababu mziki hauna mwenyewe. Leo utakuwa kwangu nitajua na yes mimi ndo mimi, afu kesho utanibadilika chapu tu. Wa Tanzania wakikubadilika na kubadilika kweli. Kwa sio nzuri. Yaani bora
Ushawahi kuvimbiwa?
hiyo ipo, yani mpaka na so kuvimbiwa. Yani nashukuru Mungu kwamba mimi mwenyewe ni mchangamfu. Ukiona unavimbiwa mpaka unafika stage fulani wewe mwenyewe umepoa, ila ukifika sehemu bwana bro vipi hivyo yani. Ukishamwona mtu ni ujue ukiwa msanii inatakiwa umjue kumsoma mtu kwamba huyu mtu sio story nyingi, na wewe kuwa hivyo, kuwa naye. Ukimwona mtu kachangamka, changamka naye. Ila ukifika sehemu eti nikupe tano nivimbie, mimi nakuona mshamba, kwa sababu wewe usio nzuri kumvimbia msanii mwenzio. Yaani mvimbie mtu ambaye sio hafanyi kitu ambacho ni kama chako. Kwa sababu yeye kama anauza mahindi wewe unaimba, ni vitu vili tofauti. Lakini mimi naimba wewe unaimba univimbie, unanivimbia nini sasa? Yaani unachonivimbia ni kipi? Hakuna, ni ushamba kumvimbia msanii mwenzio. Ila pia hata kwa mashabiki sio nzuri kuwavimbia, ila tengeneza brandi kwamba ukishaona kama hapa namjibu fresh. Kuna wengine bwana, mimi sinajibu comment, mashabiki zangu wana usijibu comment, nisijibu comment wakati wao ndo mashabiki zangu, yani wao ndo wanaonipa hela alafu nisiwajibu kwa kivipi yani? Yani kuna wengine wakiingia kwenye akaunti zao unakuta yani watu wamesema comment nzuri tu, maskini yeye anaenda kujibu yule anayemjua au anajibu msanii mwenzie. Yani kitu ambacho huwezi kukiamini kwamba msanii sio shabiki wa mwenzie, ujue. Ni mara chache sana kukuta msanii anamkubali msanii mwenzie yani kwamba ni shabiki yake. Ni mara chache. Yaani mashabiki zako ndo watu wako muhimu wa kucheza nao. Utajua kabisa kuna mashabiki wengine wanashauri bro. Mimi kuna muda mwingine nikikaa nasema kumbe hii fresh wanashauri dada hivi na hivi, na unakuta ule ushauri kweli hata ukikaa na msanii mwenzio hawezi kukupa. Kwa hiyo nawasikiliza mashabiki zangu, yani kivyovyote nawasikiliza. Yaani nawapenda sana kwa sababu najua kabisa mashabiki zangu wanataka kitu cha design hii. Mfano ngoma ya mama niliwachia. Mimi nilikuwa na mashabiki Gen Z, yani lika langu mimi sana, masela nini. Hii nyimbo ya mama nilokuja kuiachia imenipa mashabiki watu wazima sijawahi kufikiri. Yaani nikaja nikagundua kumbe okay, ukifanya mziki wa design fulani unapata lika fulani. Ukifanya mziki wa design fulani unapata lika fulani. Kwa hivyo sijaona sababu ya msanii kumvimbia msanii mwenzie. Yaani narudi kwenye point yangu ya kwanza kwamba naeleza, lakini narudi kwenye point yangu. Sijaona sababu ya msanii kumvimbia msanii mwenzie. Yeah.
Okay, tuzungumzie issue ya baadhi ya wasanii kufake maisha. Yaani mtu utakuta anajiweka level fulani hivi, kama ni mtu fulani hivi yuko vizuri, lakini siku akiuma jino tu anataka achangiwe. Hii wewe umewekaje?
Hiyo cha kwanza naambia ukweli wasanii, mtakufa. Mtakufa vibaya. Kwa sababu kufeki maisha bwana. Mimi ndo maana namkubali Gigi. Gigy Money namkubali yule dada. Kwa sababu hafeki maisha. Kufeki maisha ni mbaya.
Kwa sababu ipo siku utapigika humo ndani kwako, tutajua kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako. Ko ishi ambavyo upo, ishi usi kama Tiffah Devoice hapa imeiti chunga, imeiti mama, mimi tena tayari nina ndinga, yani nishanunua ndinga.
Piga picha kwenye gari za watu.
Hapana. Hapana, sio vizuri, sio vizuri.
Alafu unasema nyu.
Hapana, sio vizuri. Oh, tayari nina nyumba. Hapana, sio nzuri kabisa.
Yes, bana, tumemaliza kufanya exclusive interview leo. Tulikuwa na Tiffah Devoice kama kawaida. Mimi naitwa Mkali Nesta, unaweza ukaniita Narish wa Stanza. Hii ni Usiogope TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bana, exclusive nyingine inakuja muda sio mrefu soon.
Usiogope House Media, tuna kazi na kazi zetu.